Tasnia ya muziki wa jazz duniani imepata pigo baada ya kuondokewa na baba wa muziki huo, mwanamuziki maarufu wa Afrika Kusini, Ramapolo Hugh Masekela, au maarufu Hugh Masekela kama alivyokuwa akifahamika duniani kote, baada ya kufariki kwa ugonjwa wa saratani ya tezi dume Januari 23 huko nyumbani kwake Johannesburg, Afrika Kusini. Ramapolo ambaye anakumbukwa kwa umahiri wake wa kupiga trumpet, alishika kifaa hicho kwa mara ya kwanza miaka 50 iliyopita. Naam, ilikuwa mwanzoni kabisa mwa miaka ya 50. Alijipatia umaarufu kwa utunzi wa nyimbo za kupinga ubaguzi wa rangi nchini humo ambao ulikuwa umeshika hatamu. Ramapolo aliyefariki akiwa na umri wa miaka 78 alizaliwa Aprili 4 mwaka 1937 katika kijiji cha KwaKhekha, kilomita 10 kutoka jiji la Pretoria. Alianza kupiga piano akiwa na umri mdogo. Trumpet lililompa umaarufu duniani kote alianza kulipiga akiwa na umri wa miaka 14. Alipewa kifaa hicho na mwalimu wake wa shule ya msingi. Muziki wake ulikuwa ukieleza mapambano, huzuni, furaha na mapenzi waliokuwa wakipitia wa Afrika Kusini kwa wakati huo. Inakumbukwa pia Ramapolo amewahi kuwa mume wa nguli wa muziki Afrika Miriam Makeba ambaye alifunga naye ndoa mwaka 1964. Hata hivyo, ndoa ya wawili hao ilidumu kwa miaka miwili tu, lakini hata hivyo waliendelea kutumbuiza kwa pamoja kwa muda mrefu. Masekela anayekumbukwa katika kupigania haki nchini Afrika Kusini amewahi kuishi Botswana kuanzia mwanzoni mwa miaka ya 80 na alirejea Afrika Kusini mwaka 90 baada ya alikuwa rais wa nchi hiyo Nelson Mandela kuachiwa kutoka gerezani. Kama walivyo wasanii wengi duniani, Masekela naye alikuwa na upande wa pili wa maisha yake ambao haukuwa mzuri. Mwaka 97 alijitokeza hadharani kuomba usaidizi baada ya kukiri kuzidiwa na matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Hakukubali vilevi hivyo vimnyang'anye ndoto zake. Mwaka 2001 alianza matibabu ya kuachana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Masekela ameacha watoto wawili, wa kike na wa kiume, Pula Twala na Sal.